Bana, karibu sana katika sehemu ya 7 ya simulizi Princess Neila. Ndani ya sehemu ya 6 tuliishia pale tukiwa katika uwanja wa mazoezi. Askari tulikuwa tumejiunga ndani ya wiki moja tu na maaskari wapya kabisa. Aliweza kutokea Prince Yazidi akiwa na hasira kafura kweli kweli, yani kavimba nusu kupasuka, akidai kwamba amenitambua na anataka tufanye mpambano mbele ya wanafunzi wale, na lengo lake ikiwa ni kwamba kama akinishinda basi ananimaliza kabisa. Ukweli sikuwa nimejua kwa nini anataka tupambane na ili aweze kuniangamiza, lakini aliamrisha kwamba ngoma ipigwe na kuweka kiapo kwamba kama akinishinda tu basi ataniua. Nini kiliendelea? Twende pamoja ndani ya sehemu ya 7 Princess Neila, mtunzi akiwa ni Sadala JA, director weni ndo mimi hapa, na simulizi imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Ukiingia ndani ya S Mix hapo simulizi unaipata mpaka mwisho kabisa yani. Lakini kupitia YouTube channel pia Simulizi Mix endelea kuipata huko, hivyo hakikisha umesubscribe ili kuendelea kuburudika na simulizi nyingi na nzuri kutokea hapa Simulizi Mix. Twenzetu, hii ni ndani ya sehemu ya 7 ya Princess Neila. Hivi ni kweli unataka kuonyesha ushababi wako mbele ya wanafunzi wote wanaokutazama? Nilimuuliza punde tu mara baada ya kuruhusu ngoma ipigwe ili pambano lianze. Nilikuwa shababi tokea mwanzo na sitaki maneno ya porojo hapa. Nataka ushike jambia uyapigania maisha yako, bila hivyo na kufyeka bila huruma, alisema. Wewe unafikiri kama mimi natishika na maneno yako ya kujipa moyo? Sema na kuonea tu huruma. Sijui nianzie wapi kupambana na mtu goigoi kama wewe. Nilimjibu kidharau huku macho yakiwa makini kuangalia mkono alioshika jambia kwa kichesha kana kwamba anataka kulinyanyua kuja kunifyeka. Unasema mimi goigoi? Aliuliza kwa ukali huku sura yake ikionyesha makunyanzi mengi ya hasira, nami nilimtazama sana akikusanyia hasira kisha nikamjibu, kama hukulijua mwanzo basi lijue sasa. Wewe huna uwezo wa kupambana na mimi. Hauna kabisa, na kuapia kwamba wewe bado inabidi ujifue sana ili uweze kupambana na mimi. Niliongea kwa dharau na kuzidi kuikusanya hasira ya Prince Yazid. Alinitazama huku akiwa kayakaza macho pamoja na kuuma meno ili kuonesha ni kiasi gani maneno yangu yameuchoma na kurarua moyo wake vikali. Una imani kwamba ni bora kuniliko? Mimi ndo mwamba, nilipigana na watu zaidi ya 200 sembuse mtu mmoja juu nitishie. Acha maneno mengi na tusitake kuandikia mane ingali wino upo, alisema huku akianza kusogeza hatua zake taratibu kwa kikokota jambia lake, na macho yake mawili alinitazama kwa uchu kweli kweli. Mimi ni jeshi la mtu mmoja. Sikuwahi kuogopa mtu na sitaogopa kamwe, nilimjibu. Kisha Yazid akaruka sarakasi mbili hewani na kujizungusha, kisha akatua mbele yangu na kuanza kufanya mashambulizi akitumia jambia, nami nilikuwa mpweke nisitumie zana kujikinga, kwani mazoezini hatukuwa tukitumia silaha halisi, zaidi tulikuwa tunatumia ambazo zilikuwa zimechongwa mithili ya majambia. Alitumia kasi na kulilenga jambia lake usawa wa tumbo, lakini nilibendi kidogo na kulipisha jambia lake, huku nami nikijizungusha tu pasina kutumia silaha yote ile katika kujilinda. Iliwashitua wengi wa wanafunzi na hawakuamini. Hawakuamini kabisa juu ya uwezo niliokuwa naonesha katika kukwepa pasina kujikinga kwa silaha yote ile. Wapo walioshika vichwa vyao kwa hofu na wengine walifumba midomo yao kwa viganja vyao na wengine walitoa macho ya hofu kutazama pigano lile. Lakini walinzi wao walikuwa upande wa Prince, walimpigia makofi na kushangilia, jambo lilokuwa linamfanya Prince alewe sifa ili aniangamize kabisa. Lakini kila alichokifanya nilikwepa na kuishia kumsukuma, jambo lilozidi kumchochea hasira kweli kweli. Ya! Aling'aka na kulipanga jambia lake upya baada ya kuona juhudi na malengo yake ya kuichana ngozi halikufanikiwa. Hivyo aliona apangue mbinu ya mwanzo na kuja na mbinu ya pili ya kupigana kwa kasi tu. Aliangalia nilivyosimama, akaangalia jambia lake, kisha akaja mkuku mkuku na kudunda tena sarakasi mbili, kisha akatua na kuanza kuachia mashambulizi upya. Safari aliona kwamba arenge maeneo ya chini hasa miguuni ili anipunguze nguvu, kwani miguu yangu ilikuwa shapu kukwepa. Alirusha jambia lake zikizaga ili anikate, lakini wapi, macho yangu yalikuwa angavu yenye umakini mkubwa, huku masikio nayo yakifanya kazi ya macho, kwani kwa kila upepo wa jambia ulipokuwa unavuma nilihakikisha kwamba haugusi ngozi yangu wala kuniacha na jeraha lolote lile. Nilimkwepa kabisa yani. Prince alirusha upanga kwa nguvu na kila aliporusha aliambulia patupu. Nilimkwepa na alijikuta akishia kupambana na hewa tu na kutumia nguvu zake bure. Hali ile iliwashangaza hata walinzi waliokuwa wakimshangilia Prince, kwani walimjua kwamba ni hodari katika mapigano kutumia majambia. Huyu ni nani?
Waliulizana, lakini hakukuwa na mtu aliyekuwa amejitokeza kujibu swali lile. Mwisho waliamua wakae kimya, lakini walisogea mbele kidogo karibu na uwanja ule ili litakapozuka la kuzuka basi waingie uwanjani kutoa msaada, kwani waliona kabisa kwamba ningelikuwa na jambia ningemuua mapema sana Prince. Emtulia wewe. Niliongea na nilimuonesha ishara ya mkono atulie asisogee, baada ya kuwa nilikuwa nimemkwepa na kumsukumia pembeni na jambia lake. Kisha haraka nikatoa kitambaa cheusi mfukoni nilichokuwa nakitumia kwa ajili ya mazoezi ya hisia nyumbani na kujifunga vizuri macho yangu. Nilihakikisha kwamba nimekaza kisawasawa. Watu wote walishtuka na walianza kunong'ona tu. Anafanyaje huyo? Mbona simuelewi? Anataka kufa huyo. Atapiganaje ukayafunga macho? Walisemezana, lakini hawakujua kama nimejifunza sana mapigano ya hisia. Tena niliamini kabisa masikio yanaweza kuwa na spidi zaidi ya macho. Hivyo maneno yao nilitaka kuyapindua, siamini kabisa kile watakachokiona. Baada ya kumaliza kufunga kitambaa nilizungumza huku nikiwa nimetega sikio vizuri kusikia chochote kile ambacho kitakuwa kinanivizia. Prince, nimekupa nafasi umeshindwa kuitumia. Sasa hii hapa ni zamu yangu. Nisije kuwa ukasema kwa sababu nimejifunga kitambaa. Hapana, toa hicho kitambaa, alisema Prince Yazidi, lakini sikumjibu zaidi. Nilimuita kwa ishara kwa kutumia kidole cha shahada, naye alitoka kwa spidi kuja kutimiza azima yake. Alijaribu nafasi nyingine akiamini kwamba itakuwa rahisi kutokana na kuyafumba macho yangu, lakini kila aliporusha nilimkwepa kwa spidi na kwa tahadhari kubwa. Nilikuja kupata nafasi baada ya kudaka mkono wake wenye jambia, kisha nikakunja kiganja chake kwa nguvu na kukipindisha na kumfanya achie jambia. Haraka nilishika mkono wake na kuupitisha begani mwangu, kisha nikapitisha mguu mmoja ndani ya miguu yake na kumnyanyua mzobe mzobe. Nilimbwaga pembeni. Licha ya kuwa nilizidi kumpa kisago cha mbwa mwizi, lakini Prince bado hakukata tamaa kabisa. Alipiga mkono wake chini kwa jazba na kuamka tena. Hakuamini kupigwa na mtu aliyefunika macho tena pasipokuwa na silaha yoyote ile. Nilifungua kitambaa changu nikamtazama Prince aliyekuwa akivuja damu puani, kisha nikasema, hakuna haja ya kuendelea kutafuta sifa kwa kupigana. Kama ni bingwa tayari kashatambulika, bado unataka kupigana? Mimi nimeshashinda mwana mfalme, naomba niondoke. Nilizungumza kwa heshima nia nisiendelee kupambana naye, lakini Prince hakutaka kusikia kabisa. Ndo kwanza aliamka kwa ghadhabu. Hujashinda bado, alisema. Alisema huku akinitazama kwa jicho kali na mkononi hakuwa na silaha tena, lakini aligeuza shingo yake kwa walinzi na kuomba zana kutoka kwa walinzi waliokuwa pembezoni wakishuhudia mpambano. Lakini baada ya kuona hali tete kwa mwana mfalme ajisogeza hata kuacha kumshangilia tena. Kelele pekee zilizozuka zilikuwa ni kelele za wale wanajeshi wapya waliokuwa wamejiunga kwa ajili ya mafunzo, wakinishangilia kwa kunipigia makofi na miruzi. Hiyo hapo. Mlinzi mmoja alimrushia jambia tena ili aoneshe ujemedali wake, na alipolidaka Prince Yazid aligeuka tena na kuanza kurusha kwa nguvu kila sehemu, huku akijaribu na kuchoma, lakini wapi, wepesi niliokuwa nao hakuweza kuigusa ngozi yangu kabisa. Licha ya kuwa upanga aliopewa ulikuwa ni mwepesi wenye uwezo wa kuyumbayumba sana kama bakola au mjeredi, lakini wapi, kila alipopeleka nilimkwepa haraka na kumwachia kipigo sehemu zote nilizokuta zikiwa na uwazi. Ilizuka minong'ono na makofi mengi kwa wanafunzi, huku mboni na taharuki zikitawala mioyo ya wanafunzi wale. Hawakuamini kabisa kama ni mwanafunzi ninaweza kupigana kwa kasi kama ile. Wanafunzi wale walizidi kushangaa tu, walishangaa uhodari niliokuwa nauonesha kupambana na mtu aliyekuwa na silaha nami nikiwa sina silaha yoyote. Shambulia, muweni! Prince aliamuru baada ya kumpa teke zito lilomsafirisha hadi nje ya uwanja ule wa mazoezi. Nami nikibaki nimesimama nikimshangaa, kwani nilishakataa mwanzo, lakini aliyataka. Hivyo nikakumbuka la wahenga, mtoto akililia wembe mpe ajikate. Baada ya tamko la Prince huku akijikusanya, walinzi waliokuwa pembeni na majambia walianza kuingia uwanjani kwa fujo ili watimize agizo la Prince kama vile alivyokuwa ameamliwa. Pia walianza kushambulia kupokezana huku wakijitahidi kuniweka kati, nami nikawazunguka wasiniweke kati, kwani katika mapigano niliamini kwamba nikiwekwa katikati ni rahisi sana kupigwa pasipo ngao wala silaha yote ile. Tena wao walikuwa na silaha halisi kabisa, nami nikiwa sina silaha yote ile. Niliwapiga kipigo cha kuwazima huku nikiwatoa nje ya ulingo wa mazoezi. Waliona maji yakizidi unga, huku wengine wakihisi kwamba huenda nikawa jini kutokana na ushapu niliokuwa nao na kipigo kuwazidia. Wengine walitoka nje ya uwanja ule. Walianza kuitisha msaada kwa kupuliza filimbi ili walinzi wengine waje watoe msaada, na ndani ya sekunde kadhaa tu timu ya mishale iliingia na kujipanga sawa ili waweze kunishoot.
Lakini wale wanafunzi waliojiunga karibia wiki mbili walisogea uwanjani na kunizunguka, nami nikawa katikati yao. Walijiweka kama ngao ili kunikinga. Je, embu acheni upuuzi, mtakufa kwa ajili yangu. Achieni njia, ninaweza kuwadhibiti hawa. Niliongea baada ya kuwa wamenizunguka na kuniweka katikati yao kabisa. Hatukubali kuona unavyokufa, acha watu uwe sisi, mmoja alisema, kisha wakapokezana viganja na kuunga vidole vyao na kuweka umbo la duara. Prince, wamemzunguka na ni wanafunzi wageni hawa, hatuwezi kuruhusu mishahara. Mlinzi mmoja aliongea kwa sauti na kumwambia Prince, lakini Prince hakuelewa kabisa, ndio kwanza aliomba mishahara iachiwe. Waue wote nimesema. Prince, nimesema ua! Alifoka kwa hasira na kuutupa upanga wake, kisha akasogea hadi pale walipo wale walinzi wa mishale na kumpokonya mmoja na kuseti vizuri mshale, kisha akaulenga usawa ule ule tulipokuwepo sisi. Mfalme amefika! Sauti kubwa ilisikia kutoka kushoto kwetu na kufanya tugeuke. Hata Prince Yazidi naye aliuacha ule mshale wake, kisha sote tukainamisha vichwa kwa heshima ya kifalme. Mfalme alisogea hadi pale walipokuwa walinzi wa mishale, kisha akauliza huku mapigo ya moyo walinzi wale yakiwa juu juu, kwani hawakutarajia mfalme kuwepo maeneo yale hasa asubuhi kiasi kile. Kuna nini kinachoendelea hapa? Mfalme aliuliza. Mfalme, tulikuwa tunafanya mazoezi, Prince alidakia. Mazoezi? Ndio mfalme. Mazoezi yapi ya kutumia mishale halisia na kule kikundi cha watu wamejikusanya? Mfalme, tulikuwa tunawapa mbinu za kumkinga kiongozi akiwa amezidiwa. Mbinu, si ndio? Aliuliza huku akimkazia macho Prince aliyekuwa kipaumbele kujibu maswali yote yaliyoulizwa na mfalme. Huku nako tulipata uweni na kushuka kutoka uwanjani na kusogea hadi pale alipo mfalme. Na vipi kuhusu wengine usoni na wewe umesimama huko umeipataje? Aliuliza mfalme. Ni sehemu ya zoezi pia mfalme, Yazidi alijibu na kuinamisha shingo yake kwa heshima, lakini maswali ya mfalme yalionyesha kujua jambo, lakini ilikuwa ni siri yake, hakuliweka bayana. Sawa, ila mazoezi ya kutumia majambia halisia pamoja na mikuki iishie leo. Ukitazama pale kuna silaha bandia. Kwa nini usitumie zile mpaka utumie silaha zenye ncha kali zinazoweza kugharimu maisha ya mtu, alafu unasema kwamba ni mazoezi? Nje ya akili yako ya kawaida kuna kitu kinachokuongoza wewe. Jichunge. Na kila siku kumbuke hili, kuwa na kichwa kikubwa bila akili ni mzigo kwa mwili. Fahadi, nifate. Mfalme aliongea kisha akatangulia kutoka, nami nikabaki nimesimama nikimtazama Yazidi akiwa amevimba kwa hasira kweli kweli. Ukiendelea kunifuata Yazidi nitakuchafua. Tafadhali usisahau hili, nilisema. Hujanishinda bado, na hicho unachotamba nacho kitafika mwisho, alijibu. Nami nipo nasubiri. Kumbuka mafahali wawili milele hawapatanishwi kwenye zizi moja. Niliongea kisha na kuondoka zangu nikimwacha Yazidi akisonya bila mipaka. Vipi, unaendeleaje na mkono wako? Mfalme aliniuliza tukiwa tuko njiani kuelekea chumbani kwake. Namshukuru Mungu mfalme. Sasa hivi na wewe naweza kuhimili kishindo, nilimjibu. Hivi unajua kama unatakiwa kuja kuwa Mfalme alikatisha kauli yake kwa kujikooza kisha akaipotezea mada ile. Licha ya kuwa alikatisha kauli ile, lakini ilikuwa ni kauli yenye kutoa maana. Hata kama wahenga walisema kwamba asiyejua maana haambiwi maana, mimi niligundua kabla sijaijua maana. Nilimfikisha mfalme chumbani kwake na kumpa maelekezo baadhi ya harakati ambazo nilikuwa nimezianza chini kwa chini, kisha nikatoka nje ya ufalme na kuzunguka kuiangalia mazingira ya ufalme mzima. Asilimia kubwa ya utawala wa nje ya jengo la kifalme ilitawaliwa na vijiji na nyumba nyingi za makuti. Watu walio nje ya jengo walilaani vikali uongozi wa mfalme. Nilipita sehemu mbalimbali na kukuta vigenge vya watu wakijadili juu ya utawala huo. Maneno mengi yaliniuma, lakini sikuwa na jinsi, kwa vile ilikuwa ni moja kati ya njia ya kujua mapungufu ili siku nitakapoapishwa kuwa mwana wa mfalme nianze kushughulikia kesi mbalimbali za wanakijiji waliokuwa wanaunda utawala huo. Nilizunguka sana nikiwa na farasi Jihadi, na nilipomaliza ziara yangu hiyo yalikuwa ni majira ya saa 11 hivi. Nirudi ndani ya jengo la kifalme huku moyo ukiwa umeshiba dukuduku la wananchi waliokuwa wako nje ya ufalme ule. Nikiwa anamaliza kumtunza Jihadi, alikuja dada mmoja ambaye anafanya kazi kwa princess ya kihema kwa nguvu. Yote ni kumaanisha kwamba amekimbia sana hadi kufika pale. Nimezunguka kila mahali kukutafuta, nimekukosa. Nimeenda maktaba pia sijakupata, chumbani kwako nako ndio hivyo hivyo. Mungu akanielekeza huko, nimekupata, alisema mara baada ya kutoleana salamu, kisha akaendelea. Princess Neila amekualika chakula cha usiku, amesema kwamba bila wewe hakika chakula kitatelemka. Kaniomba sana niongozane na wewe.
Alisema mjumbe yule mtumishi wa Princess Neila. Bado hujanijibu mheshimiwa, na kusubiri wewe tu hapa, alinikumbusha, lakini sikumjibu zaidi. Nilimpa ishara ya kichwa kisha nikaanza kutangulia, naye alikuwa nyuma akinifuata kuelekea chumbani kwa Princess. Ukimya ulitawala na macho yalikuwa mbele kuangalia kule tuendako. Nami nilitaka nifike haraka ili niweze kumweleza ukweli Princess dhamira ya kikao siku ile ilikuwa ni kumtambua baba yangu. Lakini ilifika sehemu yule mtumishi alinivuta mkono nikasimama. Niligeuka kwa hasira na kumtizama kwa macho makali, na alilijua hilo haraka. Aliomba radhi kisha akaendelea huku akiwa anatupia macho mdomoni mwangu. Samahani kama nitakuwa nimeingilia kazi ya moyo wako, alisema kisha akainamisha kichwa kwa kudhibitisha radhi yake kwa vitendo. Una maana gani kusema hivyo? Niliuliza kwa ukali, huku muda huo yule mtumishi akipata nafasi ya kunyanyua shingo yake na kuendelea kunitizama. Asante kwa swali mheshimiwa, lakini naomba nikuambie kitu tu kama hutojali, alisema. Kitu gani? Aliuliza huku nikiwa nimemkazia ndita barabara. Princess anakupenda sana, tena sana tu. Tokea nifanye kazi na Princess hata siku moja sikuwahi kuona akishinda ndani akilitaja jina la mtu yoyote yule. Lakini nashangaa ukorofi wake na ukatili umeuliwa wote na jina mpenzi. Sijui haya mapenzi ni kitu gani jamani. Fahadi, Princess anakupenda fika. Na huu ni ukweli wangu pasina kufundishwa neno na mtu yoyote yule. Nadhibitisha kwa ulimi wangu kwa kile ambacho nimekiona kutoka kwenye maisha yake Princess. Amekuwa akihitaji jina lako muda wote. Unakumbuka siku alipomjibu kifupi? Ile siku alilia sana usiku kucha, na kama hajakwambia na kupenda basi naomba nimwasilishie malalamiko yake ya moyo, kwani yale machozi yake upande wangu mimi ni maumivu makubwa sana. Na hajua maumivu yapatayo mtu akipenda, tena aliyependa kwa dhati. Naweza kusema kwamba moyo uliopenda ni kama nzi aliyefia juu ya kidonda. Faha. Inatosha. Kufikia hapo imetosha, acha kuniongelea upuuzi wa mimi. Kwa hiyo ndo amekutuma uje uniambie ujinga huo mimi, si ndio? Niliuliza huku nikimtazama kwa jicho la hasira kweli kweli. Wala hausiki kabisa. Siwezi kumsingizia, lakini mimi nimechukua nafasi ya moyo wake niwe kama mjumbe wa hisia zake. Naona napata tabu sana juu yako Fahad, alisema tena mtumishi yule. Hivi unakumbuka nimekwambiaje? Niliuliza. Umesema inatosha, alijibu. Basi ikiwa unataka ufike na maumivu, endelea na hii mada. Nilimjibu tena kijasiri kisha nikageuka na kuendelea na safari. Licha ya kuwa nilipuuzia maneno yale, lakini kwa nafsi nyingine ndani yalizidi kupasha moyo joto kabisa. Kila yaliporudi yalichanganya na siku ile Princess aliponilambisha asali kisha akaniacha na hamu. Lakini upande mwingine moyo ulikanusha na kuyatimua matamanio na safari ikasonga hadi pale tulipokuwa tumefika chumba cha Princess. Princess, Fahadi yuko hapa. Yule mtumishi baada ya kufika alitoa sauti ya wito ndani, na ndani ya sekunde kadhaa mlango ukawa wazi. Aliyefungua mlango alikuwa ni Princess. Alitoka na kunikumbatia kwa nguvu mbele za wafanyakazi wote huku akinisindikiza kwa maneno baragha yenye radha ya halwa. Sikulala usiku wa jana. Niliona ni mrefu sana kwa kutoiona sura yako. Ubongoni ilinitesa sauti yako. Nilitamani kukucha haraka angalau nisikie tu sauti yako. Lakini siku ikawa ngumu lia kuimaliza baada ya kukosa matumaini ya kukuona kwa siku nzima. Taswira yako kamwe hayatoshi macho yangu. Sasa moyo wangu unadunda kawaida, kwani kukukosa kwangu mimi ni mateso. Ulizitesa njozi zangu, e mfalme wangu, alisema, na wafanyakazi wote walirudi nyuma baada ya kuona na kusikia maneno ya Princess. Ninayo zawadi nzuri kwa ajili yako, alisema Princess, kisha akasukuma mlango na kuingia ndani. Kaa hapo tafadhali, alisema, kisha akasogea kwenye kibao kimoja hivi kilichopo karibu kabisa na kitanda chake, huku pembeni mwa kibao kile akiwasha mishumaa miwili mikubwa iliyokuwa inang'ara chumba kwa mianga yake mikali. Alifunua kitambaa kilichokuwa kimefunikwa kwenye kibao kile na ulionekana mchoro mmoja mkubwa usioelezeka. Ilikuwa ni picha nzuri sana iliyochorwa kiustadi kwa wino mweusi uliokuwa umekoza. Sura ya mchoro ule ilikuwa ni sura yangu, na nilichorwa nikiwa nimevaa kofia ya kifalme. Mbele yangu alionekana farasi aliyenyanyua miguu juu, nami nikiwa nimenyanyua mikono juu, huku mkono huo ukiwa umeshika jambia. Haraka nilisimama na kusogea kwenye mchoro ule na kuukagua kwa muda, huku mapigo ya moyo yakianza kupanda kwa kasi, kwani nilishituka na kuhisi huenda Princess ameshajua mimi ni mwana wa mfalme. Huu mchoro wako una maana gani na kwa nini umenichora mimi kama mfalme?
Niliuliza kwa hofu huku pia nikiibua kijasho cha hofu vile vile. Haujaupenda? Mbona uliza kwa mshtuko? Aliuliza Princess huku naye akizidi kukagua mchoro ule. Nilimgeukia na kumtizama kisha nikatingisha kichwa na baadaye nikafungua kinywa kumjibu. Nitaupenda iwapo utanieleza mchoro una maana gani. Nilimjibu tena. Sawa, iko hivi, hisia zangu na unyenyekevu nao mimi pekee. Pumzi yangu inazidi kuzila siku za kuishi nilizobakiza, lakini hilo namwachia Mungu kwani yeye ndiye anayejua yaliyo dhahiri na yaliyojificha. Fahadi, hisia zangu ni za kweli juu yako na kupenda zaidi ya maelezo. Picha hii imechorwa na Uwesu iliyotabiri juu ya nyota yako ya ufalme. Inatoa ishara kwamba wewe ni mfalme, ila sijui vizuri ni kwa mgongo wa nani. Lakini hatimaye Uwesu alinijibu na kusema kwamba mimi nastahili kuwa malkia ili kuunda utawala wenye nguvu sana. Alisema Princess, na maneno yake alinitia shaka sana alipomtaja Uwesu, kwani sifa zake nazisikiaga kabla wakiwa wanamuita Baba Maono. Ulienda kutafuta nini kwa Uwesu? Au ulienda kutaka kujua kwamba Fahadi ni nani? Wala hata. Mzee huyu alinitumia ujumbe kupitia vijakazi wangu waje waniite, kwani hakuwa ndani ya ufalme kwa muda sana. Na sadikika ni miaka 20 tokea atoe utabiri wake kuhusu mtoto wa baba aliyekufa katika mazingira ya utatanishi. Amerudi sasa na amesema kwamba amekuja na mambo mazito mno. Aliponiita alinipa picha hii na akasema kwamba nitakupa zawadi na nikwambie kwamba mfalme mpya kazaliwa. Maelezo ya Princess yalinishtua sana, moyo ulilipuka na kukaa juu juu, huku hofu na mashaka vikipanda zaidi na macho ya hofu yakimtazama Princess. Umesema Uwesu ni mtabiri wa zamani? Niliuliza kwa hofu mno msikilizaji. Ndio, kwani vipi? Mbona umeshtuka, kwani unamfahamu? Aliuliza Princess maswali mfululizo. Hapana, simfahamu. Nilijibu kwa kigumizi kisha nikatoka haraka sana. We Fadi, sasa mbona unaondoka? Princess alijaribu kuniita baada ya kuniona nikitoka kama upepo, lakini nilifunga tinted masikio yangu nia niende kwa mama nikamuulize kuhusu Uwesu, kwani maelezo ya Princess yalinishtua vikali sana. Nilikata huku na kule huku mwili ukiroa jasho chepe chepe. Haikuwa kawaida yangu kutishika kwa maneno, lakini maneno ya Princess yaliula uhodari wangu na kuupakaza roho ya uoga. Nilikata kona nyingi hadi nikafika mlango wa mama. Wewe unaenda wapi? Mlinzi aliyekuwa mlangoni aliniuliza. Nina shida na mama yangu aliyeko ndani. Usiku wote huu, shida gani hiyo? Aliuliza. Hayakuhusu. Wewe nimeshakwambia kwamba nina shida na mama yangu, hayo mengine hayakuhusu kabisa yani. Ameshapumzika na muda huu haruhusi mtu yote kuingia kumuona. Alijibu. Kaka, embo angalia usifikishane pabaya. Nimeshakwambia nina shida mama yangu, embo fungua mlango haraka bwana. Nilisema huku taratibu nikianza kuvivunja vidole na kuviunga pamoja, ikapatikana ngumi moja nzito kweli kweli. Kwa hiyo unataka tupigane sio? Aliuliza tena huku akianza kunisukuma sukuma nitoke usawa mlango ule. Sijaja kwa ajili ya kupigana, nimekuja kwa ajili ya mama yangu. Tafadhali sana fungua mlango. Niliongea tena kistaarabu, lakini mlinzi ule hakutaka kunielewa kabisa. Ndo kwanza alichomoa jambia lake ili aanze mapigano, lakini kidogo sauti ya mlango ikasikika na kumfanya mlinzi ule arudishe jambia upesi. Alitoka mama na kuja mpaka tuliposimama, kisha akamnasa kibao mlinzi yule. Mpumbavu wewe, nimekusikia muda mrefu tukimkatalia, hujaelezwa wewe? Na nani alikwambia nimepumzika? Nitakutimua mpuuzi wewe. Nisamee mheshimiwa, alijibu, naye mama alinishika mkono tukaongozana ndani. Tulifunga mlango kwa ndani kisha tukakaa mezani pamoja. Pole sana mwanangu, ulishaenda kwa Malkia Daviela kujitambulisha? Aliuliza mama punde baada ya kutulia tu vitini. Hapana mama, ni kama vile nilivyosema siku ile, mpaka nikamilisha mambo fulani fulani hivi ndipo nitakapoenda. Nilimjibu. Ah, sawa, lakini mbona sio kawaida yako kunitembelea usiku? Leo kuna nini? Aliuliza mama. Kuna shida mama iliyonifanya nitembee usiku na kuja huko mama. Nilimjibu. Shida gani yote na mwanangu? Aliuliza huku akitega umakini kunisikiliza. Nilimtazama kiasi kisha nikatoa kikohozi kidogo na kumjibu. Unamjua Uwesu? Niliuliza na mama akashtuka. Ndio namjua, alikuwa mtabiri zamani hapa. Alijibu haraka sana. Wewe umemjulia wapi ili hali sijawahi kukueleza kuhusu mtu huyo? Mama aliuliza tena. Princess amenieleza kwamba Uwesu amerudi na mambo mazito. Eti? Uwesu karudi? Mama aliuliza kwa mshtuko kweli kweli. Ndio mama. Na ndio maana nimekuja unipe mrejeo, maana kuna maelezo amenipa Princess amenishtua sana. Mwanangu, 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 hii ni hatari kubwa sana juu yako, alisema mama huku akionyesha hali ya hofu kupitiliza. Kwa hiyo tunafanyaje mama? Niliuliza. Uwesu unatakiwa afe. Kwa usalama wako muue Uwesu haraka sana iwezekanavyo. Hapana mama, ina maana gani ya kumuua na kwa nini unashinikiza kumuua?
Hapo bado sijaelewa kabisa mama. Umeniacha njia panda nisijue ni wapi naelekea. Hebu nieleze kwa nini Uwesu unataka afe? Niliuliza kwa hofu huku nikifuta kijasho chembamba kilichokuwa kikichuruzika usoni bila mpaka. Mama naye alinitizama tu na alijua uhitaji wangu na macho yangu yalingojea jibu. Alisimama na kuhama upande wake na kuhamia upande wangu kisha akasema huku akinitizama. Mwanangu, nakupenda, nakuhitaji, nakuthamini, na kulinda kwa kila jambo. Tazama kama nuru yako inayoanza kung'aa na kutengua kila kiza kilichopo mbele yako. Iweje kije kivuli kibaya na kiufunike mwangaza wako? Najua mwanangu hutaelewa na maana gani kwa sasa, ila naomba tekeleza agizo langu kwanza ikiwa wajipenda na unayapenda maisha yako pia, alisema mama huku akinitizama usoni. Lakini mama, nitawezaje kufanya ili ingali bado sijajua kwamba lina faida gani au hasara gani kwangu? Hebu nipe sababu mama, ili niweze kujua. Kwani Uwesu nimemsikia leo na Princess alitamka jina hili kwa maelezo ya Princess ikasema kwamba alikuwa ni mtabiri wa zamani katika ufalme huu. Sasa sijaelewa na wewe unaposema kwamba Uwesu anatakiwa kufa. Hebu mama, niweke basi wazi nijue kwa nini unataka iwe hivyo? Eh? Niliuliza huku macho yangu yakizidi kuyakagua macho ya mama ambaye alikuwa amebadilisha sura yake na kuiweka sura yenye ramani ya mikunjo usoni. Alinitazama kwa sekunde kadhaa pasina kufungua kinywa chake, kisha baada ya kulinda swali alifungua kinywa chake na kunitupia swali hilo. Ina maana unapingana na amri yangu? Umekuwa sasa eti eh? Fadi nijibu, umekuwa? Sasa na wewe unataka kuonesha ushabibi wako mbele yangu, si ndio? Hapana mama, hapo utakuwa umekosea. Kwani kuuliza si ujinga mama. Kuuliza si ujinga, ila yapo maswali ya kuuliza. Unauliza maswali gani hayo? Nimeshakwambia Uwesu muue. Shida ni ya kuuliza maswali mengi yasiyokuwa na maana hapa. Muue Uwesu ndio jibu la swali lako, alisema tena mama kwa jazba kweli kweli. Lakini mama, wewe ndio ulinifunza kuamua jambo baada ya kufikiri. Na ukumbuke uliniambia kwamba siwezi kuhukumu kitu pasina kuwa na ushahidi wa jambo. Kumbuka mama, uliniambia kwamba shujaa wa kweli ni yule anayesikiliza na kuamini moyo wake. Unasema nini kisha anaamua haki? Mama, ulisema damu inayotakiwa kuimwaga ni damu ya adui pekee, na pia ulisema kwamba nisitoe hukumu kwa maneno ya kuambiwa. Si ndio ulinifundisha? Lakini leo hii nashangaa kwa ajili ya Uwesu umeviruka vifungu vyako vyote na kusahau yote masomo uliyoyatoa. Mama, wakati ndio ulikuwa mwalimu mzuri mwenye maneno mazuri ya busara, leo hii umekiuka vifungu vyako mwenyewe kwa kudhulumu haki yako mwenyewe. Haki ni haki. Hakuna asiye haki pasina kuwa na haki. Mpe haki aliye haki kwenye haki yake. Haki yangu kuuliza. Ulisema nayo unayo haki ya kujibu kufuatia haki yangu ulionifunza. Ulisema haki ya mtu ni kuishi kwa amani, asiye haki ni yule mvunjifu yoyote wa sheria. Lakini mama, unaninyima haki yangu mama. Na haki ya kukuuliza wewe, na lazima unijibu kama vile ulivyonifunza mama. Itakuwa na maana gani mama kama haki zote hizo unazijua na wewe ndio unazivunja? Niliuliza kwa uchungu mkubwa, kwani niliona moyo wangu ukizidi kupukutika kama theluji kwenye maji ya moto kutokana na jambo lilokuwa linazidi kuutia moyo wangu wasiwasi. Aisee, we mtoto kichwa kweli eh? Mama alisonya huku akiongea maneno huku akinitizama kwa hasira, na alikutosha lile alitikisa kabisa kichwa kisha akaendelea kusema, samani mwanangu, ni makosa yangu. Ili sikukwambia mapema tu, lakini Uwesu ni adui yako. Hapendi maisha yako kabisa. Ngoja nikwambie kitu kidogo. Miaka hiyo iliyopita alikuwa akifanya kazi ya utabiri wa nyota kwenye jengo hili hili. Yeye ndiye aliyetoa utabiri na kusema kwamba hutakiwi kuishi kwenye ufalme kwa kuwa una chembe chembe za uasi ndani yako. Siku ile alisimama mbele ya umma na kuliambia bunge, siku uliozaliwa utolewe kafara kwa kuuawa. Ameona mbele yako ni mbaya kwa ufalme huu. Maneno yake yeye kama mtabiri mkuu yaliwaingia watu wote wa maeneo haya. Kila sikio lilipokea maneno yale na midomo ikalisambaza neno lile. Watu wengi walianza kupinga hata kabla hujazaliwa. Na aliyesimamia jukumu hili alikuwa ni Malkia Natifa. Uwesu siku uliozaliwa aliagiza wanajeshi wakilinde chumba cha mama yako usitolewe nje kabisa. Nia ya kufanya hayo walitaka wakutoe sadaka, maana ilisemekana kwamba una damu chafu ya uasi. Nyota yako ikang'aa. Wazee wa ufalme walikuja kuwasili na kuwasiliana na mama yako Malkia Daviela. Walisema kwamba wewe ndio mfalme ajaye. Hivyo wakampa mbinu ya kukutorosha pasina walinzi kutambua. Tulifanikiwa hadi sasa upo hai. Je, huyo bado ni mwema kwako tu? Anakutakia mema kama unavyofikiri wewe? Haya, niambie sasa, ndo huyu karudi kutekeleza jukumu lake la miaka mingi iliyopita, kwani siku ile alikufanikiwa. Sasa kahisi kwamba upo hapa.
Je, wewe utakuwa ni mfalme ili hali mtabiri huyo yuko hapa? Chukua maelezo yangu mwanangu, yatie katika ufahamu wako na akili, kisha nipe jibu unaloona kwamba linafaa kulingana na maelezo yangu. Mama alisema, kisha alikaa kimya kulisubiri jibu kama vile alivyokuwa ameomba. Lakini nami kichwa changu kiliyanyambua maneno yake na hatimaye nilipata jambo la kuuliza. Niliyakodoa macho yangu na kumtazama mama kisha nikamuuliza, Mama, umesema ni zamani siku niliyozaliwa, si ndio? Niliuliza kisha nikakaa kimya kulisubiri jibu kwa hamu. Hilo ni jibu, hebu tafuta swali jingine uniulize. Mama alijibu kiufupi. Sawa kabisa. Huyu si mtabiri, si ndio? Na alitabiri na kusema kwamba ina chembechembe za uasi. Alafu mwisho alitaka mimi nife. Sawa, sikatai. Sasa nalipata jibu taratibu kulingana na maelezo yako mama. Kwa hiyo mama, kama ni mtabiri na anaona mbali na ana macho matatu, kwa nini hakuona tukio la mimi kutoroshwa? Hakuona kama nitatoroshwa? Hakuona sehemu niliyopelekwa? Na baada ya hukumu kushindikana, kwa nini asingetabiri na kujua sehemu nilipo ili itimie agizo kama alivyotabiri? Hapana mama, kuna jambo limefichikana hapa. Haiwezekani mtabiri ashindwe kujua mara nilipo. Haiwezekani mama. Hapa kuna kitu nyuma ya pazia ambacho hata wewe hujakigundua. Nilimjibu na kusimama haraka sana. Ila kweli mwanangu, hapa umenipa mwangaza kabisa. Ni kweli haiwezekani mtabiri ashindwe kuelewa ile wakati wana uwezo wa kutabiri ya leo na ya kesho na hata miaka miwili mbele. Kuna jambo hapa. Kweli kabisa ndio kusema kwamba kuna jambo. Fadi, kweli kabisa kuna jambo. Ah, wewe sijui ni malaika. Ah, kweli Mungu amekutunuku akili sio kwa ya kawaida. Mama alisema naye kwa hofu huku akitikisa kichwa mfululizo. Mama, hii kazi niachie mimi. Isikupe tabu kabisa, najua nini nitakachokifanya kumbaini. Nahisi kabisa kwamba kuna kitu anachokifahamu huyu Uwesu. Ana mpango gani sasa? Mama aliuliza. Nimfuate Uwesu nimbane hadi niambie. Kwa maelezo yako na Princess kuna kitu ambacho kimenishtua sana na nimegundua kwamba kuna jambo katikati na sio bure. Nilimjibu huku nikisimama. Kwa hiyo unataka umfuate? Ndiyo mama. Utampatia wapi sasa? Princess ananielekeza. Yeye anakufahamu alipo? Ndiye aliyenipa maelekezo ya mzee huyo. Sawa, ila usimwambie lolote Princess, eh? Usijali mama, nazingatia hilo. Nilimjibu kisha nikatoka haraka kuelekea chumba cha Princess ambacho chumba kile hakikuwa mbali kutoka mlango wa chumba cha mama. Nilikula kona kadhaa mpaka nilipokifikia. Mwambie Princess na shida naye. Baada ya kufika nilitoa maelekezo kwa wale wadada kisha mmoja akapaza sauti ndani. Sekunde kadhaa baadaye mlango ulifunguliwa na baada ya kuitikiwa kwa wito kisha nikaingia ndani na Princess akaufunga kabisa. Nilipata mashaka nikahisi kwamba hutarudi tena kwangu. Nafurahi nimekuona tena, alisema Princess huku tukivuta viti na kukaa tukielekeana. Princess, niliita huku nikimtazama kwa unyonge, naye alinitazama kwa jicho mregeo huku aking'ata mdomo wake kimahaba. Aliamini kabisa huenda kurudi kwangu ni kutimiza shida yake na matamanio ya mwili wake. Nimeitika my king, alinijibu huku akiweka kidole chake cha shahada kinywani. Princess, nielekeze kwa Uwesu. Kwa Uwesu? Kufanya nini kwa Uwesu? Aliuliza kwa mshtuko. Nataka nikamwone, anichoree mchoro mzuri kwa ajili yako, nilimjibu. Ah, mchoro gani wa kuchora usiku? Aliuliza. Mchoro mzuri tena utakuwa na taswira yako, na anipe maelezo matamu kama uliopewa wewe, akuchore ukiwa marikia nami nikiwa ni mfalme. Nilimjibu kwa kuongopa baada ya kuona macho yake yameingiwa na mashaka. Wow, sawa, twende wote. Hapana, mbona mimi hatukwenda wote? Wewe utasubiri kesho, mimi nitauleta hapa. Unaniahidi? Aliuliza. Ndiyo, nakuahidi, alinijibu kisha akafungua kinywa chake na kunipa maelekezo yote ya kumpata Uwesu, na baada ya kunipa maelekezo yote niliondoka na kumwacha usiku huo na kuifunga safari kwenda kwa Uwesu. Njiani nilikwenda kwa kujikinga na kuepana na macho ya walinzi wa doria jengoni hapo. Nikafanikiwa kufika sehemu nilipokuwa nimeelekezwa. Bila shaka nyumba ni hii hapa, nilijiuliza huku nikiangaza huku na kule kama kuna nyumba nyingine itakayofanana na hiyo, lakini kwa maelezo yake Princess hakuna nyumba nyingine iliyoendana na ile. Haraka nilisogea mlangoni na kupiga hodi huku hofu na mapigo yangu ya moyo asitulie kabisa yani. Hodi, nilitoa wito lakini bado kulikuwa kupo kimya. Niligonga sana, hakuna matokeo chanya yaliyopatikana. Ikafika muda nikakata tamaa kabisa na kuendelea kugonga mlango ule. Taratibu niligeuka ili nishuke ngazi mbili zilizopo, na ikiwa nimebakiza ngazi moja, sauti ya kitasa cha ndani ilisikika na kunifanya nisitishe kumalizia ngazi ile. Niligeuka na kutizama mlango ule uliokuwa wazi kwa muda huo. Ilionekana sura ngeni machoni mwangu na sura yenye ngozi iliyokunjamana sana Dhahiri alikuwa ni mzee sana aliyefungua mlango ule. Nilipanda ngazi tena kisha nikauliza baada ya kumsogelea karibu. Samahani mzee wangu, namtafuta Uwesu, nimeelekezwa kwamba anapatikana hapa, sijui yumo ndani? Niliuliza baada ya kumtolea salamu mzee yule. Karibu, alijibu mzee yule na kunitegea mgongo ishara kwamba nimfuate. Moyoni yaliniganda maswali na nilihisi huenda nimechanganya milango. Atakuwa yeye kweli? Mbona hata simuelewi? Nilijisemea kimoyomoyo huku tukiwa tumezama ndani ya chumba kile kilichokuwa kimetawaliwa na mianga mingi ya mishumaa. Uishi maisha marefu mfalume, alisema mzee yule kisha akainama mbele yangu, kwani nilishtuka sana kuona tukio lile haraka nikamuuliza, wewe ndio Uwesu? Niliuliza. Swadakta mfalume wangu, alijibu tena na kuinamisha shingo yake kama awali, lakini kabla sijauliza swali alinikatiza na kuniuliza, unataka kujua wewe ni nani? Aliuliza mzee yule ambaye uso wake na maneno niliyoambiwa vilikuwa viendani kabisa, kwani mwanzo nilihisi kwamba atakuwa ni kijana wa makamo tu, lakini kumbe alikuwa ni mzee kabisa. Ndio sababu kuu iliyonifikisha hapa mzee wangu, nilimjibu kisha nikatega umakini ili nisikie kile anachotaka kukizungumza. Ili kujua alichokizungumza mzee huyu baada ya kumtegea umakini kutaka kumsikiliza, usikose kuungana nami katika sehemu ya 8 ya simulizi Princess Neila. Nitakujuza hayo na mengine mengi yaliyoendelea baada ya hapa. Mtunzi ni Sadala JA, mimi ni Director Owen. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Hakikisha kwamba unakuwa na S Mix app ndani ya simu yako, sababu huko unaipata mwendelezo wake sehemu ya 8 mpaka mwisho kabisa. Bila kusahau kwamba YouTube channel ya Simulizi Mix uko pia utaipata simulizi na nyingine nyingi kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Mimi na wewe tukutane katika sehemu ya 8, Princess Neila.